Kwa mara ya kwanza dunia leo inaadhimisha siku ya Kiswahili, ambapo jijini Dar es Salaam Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameongoza sherehe maalumu ya maadhimisho hayo nchini Tanzania. Katika hotuba yake, Mpango ameeleza namna lugha hii ilivyorasimishwa na kuwa kinara wa lugha zote barani Afrika na kuzitaka taasisi muhimu za serikali kutumia rasmi lugha ya Kiswahili kwenye nyaraka mbalimbali.
Napenda kuelekeza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, wizara na taasisi za serikali ziendelee kutekeleza maagizo ya serikali yaliyokwisha tolewa kwamba nyaraka za mawasiliano za wizara na idara zake ziwe kwa lugha ya Kiswahili na kwamba mikutano, warsha, semina, mijadala ya umma na dhifa ziendeshwe kwa Kiswahili.
Kwenye maadhimisho hayo, serikali ya Tanzania na ile Afrika Kusini kupitia mawaziri wake wa elimu zimesaini makubaliano ya kushirikiana kwenye shule za msingi, ambapo Tanzania itatakiwa kupeleka wataalamu wa Kiswahili kufundisha kwenye shule za msingi nchini Afrika Kusini, baada ya taifa hilo kuanzisha rasmi somo la Kiswahili kwa shule za msingi. Profesa Aladini Mtembei wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anaeleza kuhusu fursa hiyo.
Afrika Kusini ni nchi ambayo uchumi wake ni mkubwa, ni nchi ambayo ina sauti katika nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hivyo tumefurahi sana kwamba hatimaye sasa Afrika Kusini imeamua kwamba itaanza kufundisha lugha ya Kiswahili tokea shule za msingi. Hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu sio sekondari, sio vyuo, wanataka kuanza tokea kwa watoto wadogo. Na Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Naye mhadhiri gwiji wa Kiswahili kwenye kituo cha Kiswahili cha Nairobi, Profesa Wallah bin Wallah, amesema Kiswahili kupewa hadhi ya lugha yenye kutambulika duniani ni jambo la kujivunia.
Waliofaidika na Kiswahili si Waafrika, ni wageni, ni nchi za nje, mataifa ya kigeni, lakini wakati umefika ambapo hatujachelewa, kwa sababu katika maisha hakuna kuchelewa. Kinachohitajika ni mafanikio tu. Kwa hivyo sherehe zimefana sana.
Asante sana mzee Wallah bin Wallah.
Ndiyo ndugu yangu.
Asante.
Sasa.
Mwaka 2021, shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi na elimu UNESCO lilitangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka kwa siku ya Kiswahili duniani.